Tunajifunza jaribu lililobeba kusudi. Je, kuna majaribu yaliyobeba kusudi? Kwamba mimi napita kwenye moto, alafu kwenye moto ule kuna kusudi la Bwana. Napita kwenye shida, kwenye mapito, eti mapito haya yana kusudi la Bwana. Kitabu cha Yakobo anasema, furahini mnapoangukia katika majaribu. Ni nadra sana kumwona mtu anafurahia mateso. Unamtembelea mtu hospitali anaumwa, yani yuko tight. Anasema, hey, hakuna nyakati nilizofurahia kama hizi. Hakuna nyakati nilikuwa na raha kama hii. Kuwepo kitandani na mwezi wa pili. Hey, Mungu tukuzwe, asante. Umeshakutana mtu namna hiyo anayefurahia yuko kwenye pito, yuko. Jaribu ni kipimo cha imani, lakini jaribu linatunyenyekeza. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3, kwamba utashika amri zake au sivyo. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Hapa tunaona habari za mzee Kishi. Kishi alikuwa baba yake Sauli, na Mungu anatafuta mfalme atakayetawala juu ya Israeli, atakayewaondoa Israeli kwenye mateso yale ya Wafilisti. Anampata wapi huyu mtu? Mungu katika ramani zake alikwisha kumpata. Kuna mtu anaitwa Sauli. Huyu Sauli naona kwa wakati huu anafaa, kwa sababu Sauli alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu kwanza, na Mungu akamtuma nabii wake. Mungu akaangalia ile mazingira kutoka alipo nabii Samueli kwenda kumfikia Sauli mahali alipo, hakuna usafiri. Na wakati huu Mungu hakuwa na mpango wa kumpeleka kama Elia alivyomtwaa kwa lile gari la moto. Ni mahali parefu kuliko kumtesa mtumishi wake, ilimlazimu asababishe tukio ambalo kwenye familia halitaleta furaha. Maana kumbuka, tunapozungumzia habari ya mifugo, huo ndio ulikuwa utajiri wa watu wa Agano la Kale. Wafugaji ni wengi, ni rahisi kuuliza, jamani, hamjaona mifugo yangu huko? Lakini wametembea na kutembea na kutembea, wanatafuta mpaka Sauli akasema hapana, sasa isifike mahali baba yangu akaingia kwenye mawazo tukampa shida, akaanza kutufikiri sisi kwamba tumepotea na sisi, asifikiri mifugo tena, kwa tafadhali turudi. Ndipo yule mfanyakazi wake akapata ufahamu ya kwamba huwa tunasikia kuna nabii yupo. Akasema kanuni huwa hatuendi mikono mitupu kwa nabii. Unapokwenda ili akutabirie kitu ni lazima uwe na kitu mikononi. Unaweza ukaona ule utaratibu wa Naamani jemedali aliyekuwa na ukoma. Wakati anaenda kwa Elisha hakwenda mikono mitupu, alikwenda amejipanga na vito vya thamani, kwa sababu ilikuwa ni desturi kwamba huwezi kwenda kwa mtumishi wa Mungu mikono mitupu. Sasa akamwambia tuna nini? Akamwambia kama huna, mimi nina shekeli kidogo. Wakati wanakwenda wakakutana na wale mabinti wanakwenda kuteka maji, wakawauliza wakasema nendeni mwelekeo huo huo. Kwa bahati nzuri sana wakamwona kwa mbali anakuja. Walipouliza ya kwamba tunamhitaji muonaji, akasema mnayezungumza naye ndiye mnayemtafuta. Akawaeleza. Baada ya kueleza habari ya hao punda waliopotea, yeye akaeleza lile kusudi la Bwana lililo ndani ya punda kupotea. Haleluya. Akawaambia ya kwamba Bwana amesema nami, anatafuta mtu anayeitwa Sauli. Bwana amenituma kwako toka jana ili nikuweke wakfu kwa ajili ya kazi yake. Ukishatimiza kusudi la Bwana, punda wako watapatikana wapo. Kuna jaribu linalokuja, lakini ndani yake likiwa limebeba kusudi la Mungu aliye hai. Kwa hiyo kabla ya kutatua tatizo huwa tunaisikiliza sauti ya Mungu kwanza inasemaje. Maana unaweza ukahangaika kutatua tatizo ukaacha kuisikiliza sauti ya Bwana inakuelekeza kufanya nini. Kwa hiyo Sauli akaja kugundua kwamba kumbe punda wamepotea kwa makusudi. Mungu ndiye aliyewapoteza wale punda, kwa sababu kusudi lenyewe ndo hili. Na baada ya kumalizana na Bwana ndipo akawaonyesha punda wenu wale kule. Wakawachukua punda wakarudi wakiwa na neno la Bwana tayari. Kabla Daudi hajawekwa kwenye kiti cha ufalme, Mungu aliangalia mazingira, anawezaje kumpata Daudi, na kama Daudi atapatikana atampeleka shule gani ili akajifunze habari za uongozi? Hakuna shule ya kujifunza habari za uongozi. Atajuaje kwa habari ya utawala? Atakwenda kukalia kiti, anatawala vipi? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aende akapate uzoefu kwa Sauli. Sasa maskini kutoka kijijini anakuja Dar es Salaam, aende akakae kwa mheshimiwa fulani, anaunganishwa na nani? Njia gani utakayoitumia wewe kwenda kukaa kwa mheshimiwa fulani ili ujifunze masomo ya uongozi kabla hujaenda kukaa kwenye kiti cha uongozi? Hakukuwa na njia yote ambayo Daudi angeweza kuipitia akaingia mahali pale. Ilikuwa ni lazima Mungu atengeneze tukio, na tukio alilotengeneza ni kwamba akafanya moyo mgumu wa Sauli ili apagawe na mapepo. Akishapagawa na mapepo ndipo atafute msaada. Pepo hao wanatokaje? Maana alishapoteza mwelekeo. Maombi yake wakati huu hayajibiwi tena. Akipiga magoti ni patupu. Najua ukishamwacha Mungu, ukishavamiwa, ukipiga magoti maombi huwa hayaendi. Yaani ukija hapa kanisani ndo angalau unamshukuru Mungu kwa sababu mnatiana joto. Tukiingia kwenye maombi tunaomba kwa pamoja. Lakini ukirudi nyumbani maombi ya wewe mwenyewe hayapandi kabisa. Mifungo hiyo ulishaisahau kabisa. Hujui mifungo yenyewe inafananaje. Kwanza kufunga ni kama kujisumbua, ni kujitabisha bure kabisa. Kwa kuna nyakati hizi ambazo hata Sauli alizipitia. Kwa ikafika mahali hana msaada tena, akatokea mtu akamsaidia, Sema kuna mtu mmoja ni mtaalamu wa kupiga kinubi. Ukimpata huyo mtu ana upako na wingu. Huyo mtu akikupiga kinubi utafunguliwa. Ndipo akaitwa Daudi, akaletwa. Daudi ameletwa mahali pale, hakuletwa kwa ajili ya kupiga tu hicho kinubi ili pepo watoke, lakini jaribu limempata Sauli ili Daudi aende kujifunza kozi ya uongozi. Sema amina kama mnanielewa. Hili ni jaribu lenye kusudi la Mungu ndani yake. Tunaona misukosuko aliipitia, lakini mwisho wa siku kuna jambo lililozaliwa. Hakukuwa na namna yoyote ya Musa kujifunza masomo ya uongozi pasipo kukaa chini ya kiongozi. Na kiongozi huyu ni nani? Hafikiki kiurahisi. Mfalme Farao ni Misri na Musa ni Mwebrania. Wapi na wapi? Tunafahamu maofisi mengi, watu wanawekana ndugu kwa ndugu. Ni ngumu sana uko kwenye ofisi moja yenye nafasi nzuri ya kutoa ajira, ndugu zako hawana kazi, alafu ukachukua makabila mengine mengine tu from nowhere, yani hakuna ulichokufanyia, ukachukua ukawaweka pale, hata ndugu zako watakucheka. Kwa hiyo mazingira yale kibinadamu yalikuwa ni magumu sana, kwamba eti inawezekana Mwebrania aende akaandaliwe kuwa kiongozi, akaongoze nchi ipi, akatawale nchi gani? Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ni wale wale wa kabila lile lile walitakiwa kuongoza ile nchi, kukaa kwenye ile ofisi, kukaa kwenye ule utawala. Mungu alichokifanya akaamua kuwapiga chenga ya mwili ambayo kibinadamu haingii akilini. Kwa hiyo likatokea tukio kwamba wale wanaozalisha waue vile vitoto vichanga vya Waebrania. Katika lile jaribu la mtu analia kwa sababu mtoto wake amepotea, Mungu akatengeneza mpango, akaingiza wazo kwa yule mama wa Musa kwamba mchukue mtoto, mtengenezee kisafina, mpeleke huko asiuliwe. Lakini kumbe anasafirishwa kupelekwa mahali salama, kufundishwa somo la uongozi. Baada ya hapo ameshakomaa, amefikia wakati ndipo sasa Bwana anasema amesikia kilio cha wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Kuna pito fulani unaolipitia ambalo kuna mtu fulani yuko mahali fulani analia, wakati wako haujafika. Umeomba kwa muda mrefu, umefunga kwa muda mrefu, lakini kuna watu, sio kwamba Mungu hajasikia maombi, kuna mtu anayeandaliwa kwa ajili yako. Kuna wakati unafika huwezi kumshuhudia mtu kwa sababu eti ya mapito yako. Huwezi kumweleza mtu habari njema kwa sababu ya mapito yako. Unasema nikimweleza hiki ataniuliza swali kwamba kama Mungu anaweza, mbona hajaweza kwako? Hiyo sio kazi yako, nachelewesha muujiza. Haleluya, haleluya. Kuna mapito yanayoruhusiwa akiwa amekusudia mtu fulani, amekusudia kitu fulani. Uko bize na shughuli zako, bize na maisha, huwezi kujua kama hospitali watu wanateseka. Uko bize na maisha, huwezi kujua kama kuna familia inateseka. Kwa kuna mahali Mungu anaruhusu jaribu ili akukutanishe na mtu fulani ukamsaidie. Kuna watu wanakwenda hospitali kwa ajili ya kwenda kuwafungua watu wengine. Kuna watu wanaugua kwenda kulazwa kukiwa na kusudi la Bwana. Inawezekana kwa hali ya kawaida huwezi kukutana na wagonjwa kwa sababu huna mpango kwenda hospitali. Mungu anaweza karuhusu jaribu ukajikuta uko hospitali tayari. Ukishafika pale ndio unajua kusudi la Mungu ni lipi. Sasa inawezekana kuna mtu mmoja tu alikuwa anatafutwa. Unapigwa tukio, unakwenda hospitali, lakini kwa ajili ya mtu mmoja. Yule mtu akishapata habari njema, unaruhusiwa, unatoka, unarudi. Njia za Mungu hazichunguziki. Huwezi kuzichunguza njia za Mungu hata siku moja. Waliofanikiwa na kwenda viwango vya juu ni wale watu ambao walipita kwenye majaribu fulani ambayo hawajui kama wanatokea njia gani. Wakati ule Yusufu ndani ya shimo la giza, ungemwambia Bwana yuko pamoja na wewe, inawezekana yani kwa kuto tu kukujibu kukatisha tamaa, angenyamaza kimya, kwamba huyu mtu hajui mateso ninayoyapitia. Niko ndani ya shimo, ninawaza kwa habari ya ndugu zangu niliyokuja kuwaletea chakula machungoni, wamekaa muda mrefu hawana chakula. Matokeo yake walichonitenda ni kunitupia katika shimo hili la giza, na sijui kesho yangu, sijui ninatokaje. Ungemwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, inawezekana asingekuelewa. Ufahamu narejea na tumaini naanza kuja anaposikia sauti za watu naongea, akajua watakuwa wamejadili sasa waje kunitoa, kama ni adhabu ya tosha. Wanamtoa, matokeo yake wanaongeza jambo jingine ya kwamba tunamuuza tuchukue fedha aende nchi ya Misri, hana ndugu, hana mtu yeyote. Yusufu anafika kwa Potifa pale anapoanza kuona nuru inaangaza kwamba angalau sasa niko utumwani, lakini nimepewa uongozi, angalau nakula chakula kizuri. Anasingiziwa kesi ya kumpeleka gerezani milele, kwamba hakuna kutoka, na akapelekwa kwenye gereza maalum wanalofungwa watu wanaokuwa chini ya mfalme, waliofanya kosa kwa mfalme. Kwa hiyo waliofanya kosa kwa mfalme ni kama vile kifungo cha maisha, hakuna namna ya kutoka. Ungemwambia Yusufu wakati huu Bwana yuko pamoja na wewe, asingekuelewa. Yusufu kaingia gerezani, amekata tamaa kabisa kwamba liwalo na liwe, najua hapa sasa maisha yangu yameishia hapa. Anapewa unyapala kuwa kiongozi, angalau chakula kinabadilika sasa kwa sababu ni kiongozi. Hapo ndipo anakuja kupewa habari njema ya kwamba unahitajika kwenda kwa Mfalme kwenda kutafsiri ndoto. Ni jaribu, lakini ndani ya lile jaribu kuna kusudi la Mungu juu ya Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuja kuelewa baadaye kwamba ina maana mizunguko yote hii, mapito yote haya ilikuwa ni Mungu ananipeleka nikutanishe na mtu mkuu. Haikuwa rahisi, lakini wakati huu alikuja kuelewa kuna mapito unayoyapitia huelewi kwamba unapelekwa wapi. Usiwe mtu wa kunungunika kwa mapema sana kwa jaribu lolote unalolipitia, hata kama limekuweka chini kwa muda gani, hata kama limekuondolea biashara, hata kama limekuondolea marafiki, hata kama limekutenga na wazazi, hata kama limekuondolea ujasiri, hata kama limeharibu huduma, hata kama unaona umeshuka viwango, hata namna ya kumtafuta Mungu huwezi. Jambo moja la kuzingatia, huyo Mungu bado unaye. Ukigundua ya kwamba huyo Mungu bado unaye, hujamwacha Mungu, uko pamoja naye, uwe na moyo mkuu na moyo wa ushujaa. Simama katika jaribu hilo, yuko Bwana mabwana, atafanya jambo. Usikae kimya bila kuambia watu habari njema. Hata kama ni mgonjwa amekuja kukutembelea, usiseme nitawaambia kitu gani, zamani nilikuwa nashuhudia, nitawashuhudia nini tena? Wataniuliza swali, mbona ulituombea? Mbona uliombea watu wakafufuliwa? Uliombea watu ujauzito ukarejea, mbona kwako wewe? Usijiulize maswali hayo ukajipa majibu. Rudi chini, mwambie Bwana, hata katika hali hii ninajua kusudi lako lipo, hata katika pito langu, hata katika jaribu langu ninajua bado upo, tena uko mkono ule ule wa kuume. Katika hili jaribu ninajua Bwana upo, utatengeneza njia, na siku moja nitauona mkono wako wa kuume ukisimama juu yangu, ukinitetea, ukinipigania na kusimama kwa upya tena. Ayubu alikuwa kwenye wakati mgumu sana, hakuelewa anatoka toka vipi. Kumbuka hata marafiki zake wa karibu hawakuja kumtia moyo tena, walikuja kwa hukumu kubwa, wakasema, Bwana unawatia moyo watu wengine, umewaombea watu wengine, umewainua watu wengine, ulitutia moyo kwa habari ya Mungu wako. Sisi wengine hata habari ya ibada ni watu wa kubipu, hata maisha yetu ya wokovu ni ya kubipubipu. Tulitegemea wewe unayetuhubiria, uliyetutia moyo, inawezekana maisha yako yakawa ya tofauti, lakini matokeo yake ni kwamba maisha yako ndio yamekuwa ya chini, yamekuwa magumu, magonjwa kila kona, mifugo wote wamekufa, utajiri wako umeondolewa, alafu bado unasimama na huyo Mungu wako. Ni Mungu gani unayemtumikia huyo asiyejibu? Ayubu alikuwa kwenye wakati mgumu, lakini ndani ya jaribu kulikuwa na maongezeko ya utajiri mara mbili ya kwanza. Kulikuwa na maongezeko ya utajiri na heshima mara mbili ya kwanza ndani ya lile jaribu. Ayubu alivumilia. Ulipofika wakati wa Bwana, tunaona Bwana alivyomrejeshea wale wale waliokuwa kinena. Safari walipokuja, walikuja kwa kumtukuza Bwana, walikuja na tarumbeta, walikuja na maneno mazuri, walikuja na heshima, hawakunena tena kwa dharau, kwa sababu Ayubu wa pili sio Ayubu wa kwanza. Ni Mungu amefanya mara mbili na kumng'arisha zaidi. Nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba katika jaribu unalopitia, maadamu bado umemshika Mungu aliye hai, unakwenda kung'ara kwa jina la Yesu Kristo. Hautabaki ulivyo milele. Kuna namna ambayo Bwana anakwenda kutokeza mkono wake. Inawezekana ni leo Bwana anataka kufanya jambo jipya kwako. Inawezekana ni mchana wa leo Bwana anataka kubadilisha historia kwako. Inawezekana ni leo mwisho wa jaribu lako, kwa sababu hakuna siku inayohesabiwa. Inawezekana ni leo mkono wa Bwana uko juu yako. Nani alijua wakati wa kuhangaika? Yuko juani kutafuta punda wa baba yake, anahangaika. Inawezekana alikuwa analaumu, anasema Mungu gani huyu? Mbona tunamwabudu? Mbona tumetoa zaka? Mbona tunatoa mafungu ya kumi? Mbona tunatoa malimbuko ya punda wetu? Kwa nini Bwana ameruhusu punda wamepotea? Kumbe hiyo ndiyo njia ambayo Bwana alitaka akawakutanishe, akamkutanishe na muujiza wake. Nikisikia nikwambie mpendwa, kuna njia ambayo huwezi kuiendea mpaka jaribu limetokea. Ukishapita hiyo njia kupitia jaribu, ndipo unakwenda kukutana na huo muujiza wako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wakati mwingine kibinadamu naweza ukasema labda Mungu ameniacha au hakusema na mimi, lakini maadamu una Mungu aliye hai, unajua hizi ndiyo njia ambazo hata walio juu walipitia. Maadamu wana Mungu wa kweli. Ukiona mtu yuko juu na hana ushuhuda wa mapito yake, huyo labda anamtumikia Mungu mwingine. Ukiona kuna mtumishi unamsikia, hujawahi kusikia historia yake, amepitia magumu mangapi mpaka amefika pale juu, inawezekana huyo ni mtu wa juu juu, amekutana na miungu yake, asingizia kwamba ana Mungu aliye hai. Lakini kwambie kila aliyetengenezeka yuko juu na historia iliyomkatisha tamaa wakati fulani, lakini wakati huu unapoisikiliza, hata unayepita kwenye mapito, ukisikiliza historia ya mtu aliyeinuka, kuna namna imani yako inainuka.